Hello, this is Lengo TV and I'm William Kapesa from Taveta, Kenya. And we are in Naro Moru, Tanzania, whereby I'm with the greatest man who gave a platform to the Kenyan and the Tanzanian actors who participated in the movie Akijiro. Mzee, habari yako?
Nzuri sana.
Nafahamu kuwa wewe ndio ulipatia makazi wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania hapa Naro Moru kwa ili kufanikisha filamu yao ya Akijiro.
Ndio.
Unaweza zungumzia nini kwa wasanii waliofika hapa na kuwapatia hifadhi?
Kwa kweli nilipopata maombi ya wana Akijiro kuja kushuti sinema yao hapa nilifurahi sana, kwa sababu mimi ni Mtanzania ambaye napenda vijana, napenda filamu, napenda kuwasaidia vijana ambao wanaonyesha moyo wa kujitolea. Hiyo nilifurahiwa kusikia kwamba kuna vijana wa Tanzania na wanashirikiana na vijana wa Kenya katika kuonyesha sinema yao, hivyo nilikuwa tayari kuwasaidia.
Nafahamu kuwa uko na kampuni. Unaweza kutuambia vipi ni kampuni aina gani na ni vitu gani hii kampuni inavyovifanya na wewe kama mwendeshaji wa kampuni hiyo?
Ndio, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii inayohusikana na utalii wa Mlima Kilimanjaro, Mlima Meru na pia kuwahudumia watalii wanaoenda mbuga za wanyama, mbuga mbalimbali za Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Okay. So when did you start this company? Ulianzisha lini?
Kampuni yangu imeanza tangu 2012.
Okay.
Ndio.
So maybe ni changamoto gani umekuwa ukizipata katika kampuni hii?
Changamoto tulionayo katika sekta ya utalii kwa ujumla na kwa kampuni yangu ni kwamba changamoto, wengi wa Watanzania hawapendi kutalii katika mazingira ambayo ni himaya zao wenyewe. Hivyo utalii mwingi tunategemea watalii kutoka nje, na pindi kunapotokea matatizo mbalimbali tunapata upungufu wa wageni kutoka nje. Hivyo mimi nilikuwa nashauri Watanzania pamoja na watu wa East Africa wawe na utamaduni wa kutembelea hifadhi zao ili waweze kuongeza kipato cha taifa.
So kuuliza tu maybe in short, ni kila mwaka ama ni kila wakati kuwa watalii wanahudhuria sehemu hii na unapata hiyo shughuli ama hiyo kazi ya kuwapeleka mlima Kilimanjaro?
Ndio, inategemeana na vile nimefanya matangazo na wageni wanafanya booking, wale wanataka Kilimanjaro. Mfano Kilimanjaro tuna njia sita za kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tulipotangaza kwenye website yangu, wageni anachagua ile route anataka na anafanya booking, alafu tunamfanyia maandalizi, analipa, tunamkamilishia safari yake.
So in your company, are there other people who are assisting you to work in the company ama wewe mwenyewe ndio unapokea hao wageni na kuwapeleka mlima Kilimanjaro?
Kwa kweli kampuni yangu ni changa, mimi ndio director na ndio nafanya shughuli zote, lakini shughuli nyingine nategemea, kwa mfano kama ni shughuli za mlima, kuna viongozi mbalimbali kama maguides, kuna wapishi, kuna wale wapagazi ambao wanawasaidia wageni kubeba mizigo. Kwa hiyo hao ndio tunaoshirikiana nao katika kazi za utalii, kwa mfano kama kupanda mlima Kilimanjaro ama mlima Meru. Na kama ni kwenye safaris, kuna kampuni ambazo nashirikiana nazo kuwapatia wale wageni ambao wanaenda safari kuendana na jinsi mgeni alivyofanya booking.
Ofisi iko wapi?
So ofisi yako ipo wapi?
Ofisi yangu iko mjini Tarakea.
Tarakea.
Ndio.
Na hapa Naro Moru uko na ofisi?
Hapana, hii ni sehemu tu ya store ya kuweka vifaa vya mlimani.
Unapatikanaje kwa mawasiliano?
Oh. So maybe labda tukizungumzia tu uko ni mtu anaweza chukua siku ngapi or how many days can a person take to go up to Mount Kilimanjaro?
Hiyo inategemea na mgeni. Kuna minimum number of days climbing Mount Kilimanjaro is 5 days and you can do it for even 11 days. Depends on the choice of the clients. Yeah.
Na wewe mwenyewe unawapandisha?
Yeah, sometimes I do climb myself, but sometimes I use the guides.
Well, interesting. This is really, really a strong man. Maybe unaweza kuwa maybe na picha ukatuonyesha za kampuni ama za matukio ukipanda mlima Kilimanjaro.
Yeah, hapa ninazo brochures pamoja na business cards ambazo huwa tunawagawia wageni mbalimbali wakati wanapokuja au wakati tunapofanya matangazo. Na pia niko na business cards ambazo huwa tunapatia wale ambao tunakutana nao sehemu mbalimbali kwa ajili ya matangazo mbalimbali kwa ajili ya kutangaza vivutio vilivyoko Tanzania na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndio.
So as you've heard from the man himself, this is his business card and it has been written Andrew J. Woiso. He's the manager and the director of Kilimanjaro Heartbeat Project.
So, if there is anyone who wants to climb Mount Kilimanjaro, get to understand that the office of Kilimanjaro Heartbeat Safaris, they are located in Tarakea. And this is his business card. As you can take a look down there, there are also phone numbers. When you want to reach out to him, you can just find him there. And also, there are brochures. As you can see here, if my cameraman can zoom the details which are behind the brochures and also the pictures which are on top of the brochures. So the guest from Kenya or any other country wataka kupanda Mount Kilimanjaro ama kutembelea mlima Kilimanjaro, basi unaweza pitia katika ofisi ya Heartbeats Kilimanjaro Safaris iliyokuwa Tarakea ukapata kuiona. Na pia kuna certificate hapa hivi, hii ni ya kampuni kama unapoiona hapa hivi, ni ya Heartbeat Safaris ambayo
Certificates of registration
yeah, this certificate of registration ya kurejea ni ya kampuni, kumaanisha kampuni hii imerejistiwa na kihalali na serikali ya Tanzania yenyewe.
kwa kihalali.
Unaweza sema vipi maybe changamoto katika kazi hii?
Changamoto ni zile za kawaida kama nilivyokuambia kwamba vifaa kwa mfano tunavyovitumia katika utalii, kwa mfano mahema tunayapata kwa shida, ni bei ya juu kwa mtu wa ngazi ya chini, na kwa ule mtaji ni mdogo, hivyo tunawajibika kukodisha vifaa vingi kwa sababu hatuna uwezo wa kununua vile vifaa kwa sababu ya bei. Ndio.
Na maybe unaweza waambia nini vijana ama Tanzania kwa kijumla kuhudhuria mbuga za wanyama ama kuhudhuria milima zao za hapo, unaweza waambia nini?
Ndio. Ningewaambia tu Watanzania wawe na utamaduni wa kupenda vilivyo vya kwao na pia wajengee utamaduni wa kuhudhuria au kutembelea zile mbuga za wanyama, ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii imeweza kutoa ofa kila mwezi. Kuna kuwaga na ofa zinatolewa maeneo mbalimbali na magari yanatolewa kwa ajili ya Watanzania wale wa kipato cha chini, wanalipa tu 11,800 kwa ajili ya kuingia kwenye hifadhi zetu za taifa.
So hizi umeongelea kuhusu ofa. Hizi ofa zinatolewa mara ngapi maybe kwa mwaka ama ni zinatolewa wakati gani?
Mara nyingi wakati kuna matukio kama labda ni sikukuu za kitaifa au kuna maonyesho ya utalii, huwa TANAPA wanatoa ofa hiyo kwa kutoa magari maalum ya kuwasafirisha wale ambao wanaopenda kutembelea hifadhi za taifa. Ndio.
Na kuzungumzia kampuni yako, maybe una matarajio ya kuemploy some of the young youths ikiendelea kuwa kubwa?
Yeah, of course, na matarajio hayo makubwa sana. Kwa mfano sasa hivi nimeweza kupata agent kutoka nchi ya Austria, yeah, na agent mwingine kutoka UK. Hivyo kuanzia mwakani na matarajio ya kupata wageni wengi, na kwa maana hiyo ina maana kwamba nitaweza kuajiri magaidi wengi, wapishi pamoja na wale wapagazi ambao watasaidia kuwasindikiza wageni wetu kwenda mlima Kilimanjaro. Pia nipende kusema kwamba nimekuwa nahudumia wanafunzi wengi wa Kenya, mfano shule ya wanafunzi wengi wa shule za Mombasa na Nairobi. Tumekuwa tukiwahudumia wanafunzi wakati wa likizo, wanakuja wanafanya booking na tunawapandisha wanafunzi wanafika mpaka kileleni.
All right, that's very interesting and also very cool there. That has been Mr. Andrew J. Wiso, the manager and the director of Kilimanjaro Heartbeat Safaris. Thank you very much for coming through, mzee. Nashukuru sana na nashukuru pia kwa kutuelezea kuhusu kampani yako na kile unachokifanya.
Thank you too.
That's very interesting. Keep supporting the Kilimanjaro Heartbeat Safari Company and also keep supporting the Mount Kilimanjaro, which is in Tanzania. Thank you very much. It has been an awesome, interesting time on Lengo TV.
Karibu sana na wewe upande mlima Kilimanjaro.
Thank you.